Kamwe Nyali hutaiacha. Anayependa Nyali nenda mbali nitarudi. Mimi mwana Nyali daima, sitadanganywa kamwe. Uwenza tu tunayempenda milele, baba yetu Willy Ruto, karibu jimboni Nyali, jisikie uko huru.
Naona siasa vile ambavyo inachezwa sasa, tunaambiwa ni katiba. Mimi nauliza, hii katiba imekukosea we mwananchi? Hii katiba imekudhulumu? Eti wanasema wanataka kuunganisha Wakenya. Utaunganisha vipi Wakenya na wewe unabagua watu wengine, unashika watu wengine na unasema unataka kuunganisha Wakenya? Sasa nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Hiyo muungano unasikia ya kuleta katiba ni muungano haramu, ni muungano ya matapeli, wakora network, watu ambao wanadhani hii nchi ni mali ya baba yao, itaenda vile wao wanataka na sio vile wananchi wanataka.
Mpaka siku ile nchi ya Kenya itakuwa na haki na usawa kwa kila Mkenya, hii nchi haitoweza kuendelea. Ndio sisi tukasema kuwaleta chini wale mabwenyenye wa kila siku na kuenua sisi wananchi walala hoi, sisi lazima tuingie katika vuguvugu la hasla. Kwa hivyo namwambia naibu wa rais William Ruto, they can all be against you, but we will stand with you on this journey to the very end. Kama mwataka kujikomboa kiuchumi, kama mwataka kujikomboa kisiasa, kama mwataka kuwa Kenya nchi moja isiyo ambayo imegawanyika kikabila, hatuna budi isipokuwa sisi kuwa na kabila moja ambayo inaitwa Hustler Nation.
Tusikubali kugawanywa, tusikubali kuwekwa katika mirengo, tusikubali kuwekwa katika sehemu za ukabila. Tunataka tuungane sote, kwa sababu tukiungana sote pamoja tutaweza kukabiliana na changamoto chochote kilicho katika taifa letu la Kenya. Hakuna magumu, hakuna mazito ambayo hatuwezani nayo tukiwa pamoja. Na ndio mimi nawauliza, msiwasikize wale wanatuambia porojo ama wanatuambia eti kuna sijui mrengo huu na mrengo ule. Sisi ni Wakenya moja. Na mimi nataka niwaulize ya kwamba Wakenya wengi wakiwemo watu wa Nyali wanatafuta riziki kwa haki, wanatafuta watoto wao wasome. Wengi wanatafuta mahali ya kutafuta kibarua na kazi wajisimamie. Wengi wanatafuta haki yao, wanataka kushughulikiwa mahitaji ya masomo ya watoto wao, mahitaji ya matibabu ya afya kwa matibabu ya afya yao.